Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na George Ambangile, moja ya story kubwa tutapiga nao kuhusiana na vilabu vyetu. George, tumeona vilabu vyetu vimecheza hususan kwa upande wa Young Africans wamecheza nyumba ugenini lakini wameshinda. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani na kuna watu walikuwa wanawabeza Zalan?
Unamfunga mpinzani uliopangiwa. Kumbeza Zalan hiyo ni issue nyingine kabisa. Yanga wangefungwa kusingekuwa na hadithi ya Zalan sijui timu mbovu. Hapana. Sio shida ya Yanga kama Zalan wamecheza vibaya, kwa sababu ipo siku ambazo Yanga acheza vibaya. Yanga msimu uliopita alitolewa na Rivers. Hakuna mtu alisema Rivers wabovu, kila mtu aliwasema Yanga. Leo Yanga kashinda, unampa credit yake, amecheza vizuri, amestahili kushinda. Issue ya Zalan kama walikuwa na kiwango cha chini, sio shida za Yanga hizo. Hizo ni shida za wenyewe wenyewe Zalan. Na mtu kuonesha kiwango cha chini haimaanishi kwamba wewe ndio umeonesha ubovu. Inawezekana mpinzani wako ubora wake umefanya wewe uonekane mbovu. Kwa hiyo imagine labda Yanga asingekuwa na timu nzuri, wangeweza kuwafunga Zalan, maybe no, labda yes pia ingeweza kuwafunga. Kwa hiyo mimi huwa siamini katika kubeza ushindi wa mtu kutokana na mpinzani aliyecheza naye, kwa sababu hajamchagua yeye, kapangiwa yule akutane naye. Kwa hiyo unamfunga yule aliyekuwa mbele yako, na unaweza ukafungwa pia na timu hiyo hiyo ambayo tunasema ni rahisi. Au ukifungwa maneno atakuwa mengine, ukishinda hapana, haitaki kuwa hivyo. Kamfunga kamfunga, full stop.
Tumeona Mayele ameingia kwenye rekodi baada ya kupita muda mrefu sana kumpata mchezaji ambaye anafunga hat-trick kutokea katika vilabu vyetu. Mayele anavaa viatu vya Mrisho Khalfan Ngassa. Unaona nafasi kubwa ya Mayele kwenda kuwa mfungaji bora kupitia hizi mechi mbili atakazocheza, kwa maana ya kwanza kafunga tatu, abakisha na mechi ya pili.
Sijui kumbukumbu yangu inaniambia magoli katika mashindano ya CAF Champions League na Confederation yanaanza kuingia kwenye vitabu rasmi kwa ile orodha ya wafungaji bora ikishafika hatua ya makundi, kwa sababu sasa hivi kwenye qualification kuna baadhi ya timu hazichezi. Al Ahly hauwezi kuwaona, Mamelodi kwa watakwambia haki iko wapi? What if na sisi tungecheza kwenye hatua hizi za awali tungekuwa na wachezaji wanaofunga matatu, manne, matano katika mechi moja. Kwa hiyo nafikiri magoli huwa yanaenda kuwa count zaidi pale kwenye hatua ya makundi. Hapa tunaweza tukasema okay, nasema tengeneza confidence bana, pasha tu misuli kwa kuelekea hatua ya makundi, lakini kwa bahati mbaya sana hat-trick yake itabaki kwenye qualification, kwenye hatua ya awali na round ya kwanza, lakini akienda katika hatua ya makundi ya magoli ya count.
Bangala amekuwa na uwezo bora sana kipindi cha hivi cha kati tokea amejiunga na Yanga. Kuna watu amekuwa waimbwi sana ni Kibangala. George, jicho lako linamtazama ni Kibangala ni mchezaji wa daraja gani?
Msimu uliopita mimi nakumbuka niliwahi kusema kabla hata ya tuzo kwamba ukiniuliza mchezaji bora wa ligi nitakwambia Yannick Bangala. Nawaelewa baadhi ya mashabiki kwa sababu wanapenda mchezaji sio tu Tanzania, na wala tusiwahukumu mashabiki wa mpira Tanzania, hii ni duniani kiujumla. Hata duniani wanaangalia wachezaji wanaocheza eneo la mbele. Mara chache sana kuona wakina Van Dijk, Ramos wanatajwa, watatajwa tu wakina Neymar, Messi, Mbappe, nani huko mbele, sio huku. Na hiyo bahati mbaya sana kwao. Muhimu ni kwamba nao ni wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa sana. Na Bangala nafasi yoyote, akicheza kiungo mzuiaji, akicheza center back, level yake ya performance iko pale pale, na hakuwa mchezaji bora MVP wa ligi kwa bahati mbaya, ni kwa sababu alionyesha quality ya hali ya juu sana.
Bakari Nondo, mashabiki wanapiga kelele sana, wanahisi kama amechoka, ni muda wa kupumzika, mwalimu ampe nafasi labda Baka na wengine. Ni kweli jicho lako linaona Bakari anahitaji kupumzika kwa maana amechoka, ndio maana ameflop kwenye kiwango chake?
Kama Nabi bado anamtumia, mimi sina uwezo zaidi ya Nabi. Anaona mazoezini, hakuna mchezaji anayempanga bila kuona kitu mazoezini. Kwa bahati mbaya sisi wote hatuhudhurii mazoezi ya Yanga. Kwa hiyo kama kuna kitu anakiona katika mazoezi na bado anampa, hakuna kocha ambaye atampanga mchezaji ambaye anaamini uwezo wake mdogo alafu kuna mtu nje uwezo wake mkubwa asimpe nafasi. Huyo kocha mimi sijawahi kumsikia duniani. Atapanga wale ambao anaamini hiki ni kikosi cha kwenda kunipa mimi matokeo. Kwa hiyo kama anaona Bakari bado ana perform vizuri uwanja wa mazoezi na bado kwenye mechi anacheza vizuri kuliko ambao wako kwenye bench, so be it, mimi sina shida yoyote.
Turudi kwa Simba, tumeona wamerejea jana baada ya kushinda dhidi ya Big Bullet. Guardiola kibonge, Juma Mgunda ameanza kazi licha kuwa na presha kubwa sana. Jicho lako linamuona Mgunda kuipeleka timu kwenye hatua ya makundi ama nusu finali kama ambavyo Simba wenyewe wanavyotaka?
Hopefully ndo matumaini yangu, sio tu kwa sababu ya Juma Mgunda, ni kwa timu za Tanzania kuona zinafanya vizuri kimataifa.
Kwa kama Simba watafanya vizuri kimataifa na katika benchi yupo Mgunda, it's a win-win situation kwangu mimi, yani ndo raha zaidi.